Halo.
Msaada, msaada mume wangu, nakufa mume wangu, msaada mume wangu, nakufa mume wangu, njoo nisaidie.
Vipi? Kuna nini? Halo. Halo.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Hao ndo washamchukua. Wamemchukua.
Mume wangu, mume wangu, vipi?
Macho yangu au ndo wewe?
Ndio ndo mimi, mbona umekaa na msongo wa mawazo hivyo?
Sasa mambo gani wananifanyia?
Mume wangu, kumbe unanipenda.
Mimi nakupenda, utakuja uniue.
Basi kama unanipenda, acha pombe.
Mimi pombe mbona naacha hii? Hii mimi naacha.
Leti sasa, mbona unakunywa? Inatosha.
Eh? Sasa naenda nayo wapi? Leta tu nimalizie au? Eh?
Hey, Mondoli upo?
Nipo. Vipi, mzima Shami?
Ah, umepotea yani muda mrefu sijakuona.
Nipo. Unajua tena mihangaiko ya kila siku na hata hivyo nimehama hapa mtaani ndio maana sionekani.
Sawa, hivi una taarifa na Odo kweli?
Odo? Hapana.
Yaani hujaonana naye ndani ya wiki hii?
Sijaonana naye. Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo, tena tatizo kubwa haswa. Odo chizi. Tena sio uchizi ule uchizi mdogo mdogo, uchizi wa kulala majalalani na kula majalalani.
Hivi kweli shemeji ni mchawi? Inashangaza hii dunia, kumbe sio kumwamini kila mtu. Da, sijui nilienda kufanya nini mimi pale. Nimeona mambo yasiyonihusu. Sasa hii ngoma kaipata kenge, mbona kazi mimi ninayo?
Subiri kwanza Shami. Hii inawezekana vipi? Unamaanisha nini? Unachokongea kina uhakika ndani yake au unazungumza tu Shamimu?
Yaani nakwambia hivi, Odo, ulodo unamfahamu wewe. Chizi, chizi kabisa kaweuka. Anakuta vitu majalalani, anakula majalalani, halali kwake sasa hivi yupo mtaani.
Shami, naomba uniambie yupo wapi. Naomba uniambie yupo wapi, nimfuate sasa hivi.
Sasa mimi nitakwambia yuko wapi wakati ushaambiwa mtu wenyewe chizi. Kamfuate majalalani.
Sasa basi, nakupa onyo la mwisho, maana tiketi yako ya maisha nayo mimi, na kinachokusababisha wewe uishi unakaba.
Odo! Odo!
Tumekupa kazi, unashindwa kuitekeleza.
Unashindwa kuitekeleza. Tumekutuma duniani kwa kazi moja
Duniani moja
tu, utuletee kijana, hatukutuma duniani kwenda kula starehe za dunia,
utuletee kijana, hatukutuma duniani kwenda kula starehe za dunia,
bali tumekupa kazi utimize agano letu, na wewe umekwenda kuendekeza starehe za kidunia na umesahau kazi yetu.
tumekupa kazi utimize agano letu, na wewe umekwenda kuendekeza starehe za kidunia na umesahau kazi yetu.
Odo! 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 Mimi ndo wako Odo. Upo wapi? Odo! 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 Odo njoo. Odo tafadhali nakuomba njoo popote ulipo Odo.
Odo njoo, mimi Mondoli Odo.
Samahani sana wakuu, naomba mnisamehe wakuu wangu, na pia nawaahidi na nawaomba pia mnipe siku mbili tu ili nipate kulitimiza hili swala. Yule kijana atapatikana, nitajitahidi kadri niwezavyo.
Huo ni uzembe. Huo ni uzembe. Ikiwa tumekupa muda wa kutosha kwenda kutimiza jambo hili, je, kwa hizo siku mbili utaweza?
Nawaahidi nitaweza.
Sasa basi tunakupa muda. Ukishindwa kutekeleza agano letu, tutakumaliza, tutakuua.
Sawa wakuu, asanteni, nashukuru. Nitatimiza ahadi. Nahisi napoteza mwelekeo katika maisha yangu. Natamani Mondoli angefahamu ni jinsi gani ninavyompenda, na hata kumfukuza kwake nilimwepusha na kifo tu, kwa sababu nampenda sana yule kijana. Hii inanifanya nisitimize agano letu. Oh, naishiwa nguvu kabisa. Naahidi nitakutafuta Mondoli popote ulipo, nitajua nini cha kufanya.
Odo, ni mimi Mondoli wako Odo. Odo, nimekutafuta kwa kipindi kirefu sana Odo wangu. Nashukuru Mungu upo salama Odo wangu. Lakini mimi najua hii sio bure Odo. Hizi ni chuki za binadamu tu. Hii sio akili yako Odo. Naumia sana Odo wangu. Nimepitia mateso mengi. Yote kwa sababu nakupenda Odo. Nimekutafuta kila kona, kila pembe ya dunia hii. Tizama mikono yangu. Imetenda dhambi kwa sababu yako Odo. Kwa sababu nakupenda. Hayakuwa maamuzi yangu.
Moyo wangu unaniuma sana. Nimediriki mpaka kuua kwa sababu yako Odo. Na nakuahidi nitapambana kadri niwezavyo ili urudi katika hali yako ya kawaida.